Wanawake wengi wa Kiafrika huwa wana nywele fupi na ngumu, yaani ni asili yao tofauti na wanawake wa rangi zingine duniani kama Wachina, Wazungu, Wajapani, Wafilipino na kadhalika. Nywele za Waafrika mara nyingi haziwi ndefu, lakini kutokana na kubadilika kwa teknolojia sasa hivi kuna uwezekano wa kukuza nywele zao kwa kufuata kanuni kadhaa za urembo na za afya kama ifuatavyo. Ziache nywele zako katika hali ya unyevunyevu kwa sababu ya ugumu wa nywele za Kiafrika. Mafuta ya asili ya mwili yanachelewesha sana kusafiri kutoka kwenye kichwa hadi mwisho wa nywele na kufanya zishindwe kukua kiurahisi. Hivyo unatakiwa utumie muda mwingi kulainisha nywele hizo. Ukiziosha nywele zako na kuziacha kwa dakika 3 mpaka 5 kabla ya kuosha nywele kabisa na maji. Zipake nywele mafuta kwa sababu mafuta halisi yanayotengenezwa na mwili hayafikii kirahisi kwenye urefu wa nywele nzima. Basi ni vizuri kutumia mafuta mazuri ya nywele ili ziwe na afya tele na kuweza kukua. Mafuta ya castor oil au aloe vera yamekuwa yakitumika kwa muda wa miaka mingi kulainisha na kurefusha nywele. Kata nywele zako pale inapohitajika. Nywele za juu au tip huwa wakati mwingine zinakuwa kavu na nyekundu kutokana na kukosa mafuta. Hivyo punguza kasi ya nywele kukua. Hivyo ni vyema kukata nywele hizo kufanya zilizobaki ziongezeke kwa urefu zaidi. Meza ya virutubisho, hiyo ni namba ya 3. Namba ya 4, meza ya virutubisho vya nywele. Virutubisho mwilini hufanya kazi ya kukuza nywele na kuzifanya imara, kukuza kucha pia. Hivyo ukitumia vidonge hivi kama virutubisho husaidia nywele kukua kilaini. Pia vitamini B, C husaidia ukuaji wa nywele na kukuza kiwango cha homoni ya uzazi, yani testosterone, ambazo huzuia sana ukuaji na kufanya nywele ziwe nyembamba. Zibane nywele zako sehemu ya juu kabisa. Nywele kama nilivyosema hapo mwanzoni ni laini sana, kukatika kirahisi. Hivyo japokuwa kuna staili za wanawake kuachia nywele zako kama ni fupi vizuri ukazifunga na kibanio ili zisikatike kirahisi. Jifunike nywele zako na kilemba, japokuwa sio rahisi kufunika muda wote, ni vizuri ukazifunika kwa wakati mwingine, ila mafuta uliyopaka kichwani yasikauke. Mafuta uliyopaka kichwani yasikauke. Na pia ni wakati wa kulala ni vizuri kufunika na nguo au mfuko wa jamii ya nylon ili mafuta uliyopaka yasiishie kwenye mto. Tumia virutubisho vya protini. Protini ndio msingi wa binadamu, yaani nywele, kucha, mifupa na nyama zimejengwa kwa protini. Hivyo ni vizuri kutumia sana virutubisho hivi ambavyo mara nyingi huwa vimetengenezwa kwa mimea na wanyama, kwa kufanya kazi zaidi kuliko hata protini tunayopata kwenye chakula. Lakini pia chakula cha protini kama nyama, samaki, karanga na korosho na dagaa ni muhimu sana kwa ajili ya watoto na wenye utapiamlo, kukonda sana na kuwa na nywele nyekundu zisizo na afya. Mwisho, ukuaji wa nywele unahitaji uvumilivu. Kitaalamu, nywele hukua kwa robo au nusu inchi kwa mwezi zikiwa na matunzo mazuri. Hivyo ni vizuri kuwa na subira. Unaweza kuwasiliana na sisi kama ukihitaji.